Sekta ya elimu inaomboleza kufuatia kifo cha kusikitisha cha mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi Johnson Nzioka kutokana na ajali ya barabarani sehemu ya Athi River. Marehemu ametajwa kuwa kiongozi shupavu aliyetilia mkazo masuala ya elimu huku kifo chake cha ghafla kikiacha pengo kubwa. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Sekta ya elimu imepata pigo kubwa kufuatia kifo cha ghafla cha mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi Johnson Nzioka katika ajali ya barabarani kwenye barabara kuu ya kutoka Mombasa sehemu ya Athi River. Polisi wameripoti kuwa gari lake liligongana na trela baada ya kujaribu kuepuka gari lililokuwa likija kwa kasi. Jumbe za rambirambi zimeendelea kumiminika kutoka kwa Rais, Wizara ya Elimu, Tume ya TSC, Chama cha Shule Binafsi Kenya, Chama cha Walimu wa Kenya KNUT na viongozi kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Ujumbe mmoja uliojitokeza na kusisitiza wazi, sekta ya elimu imepoteza nguzo muhimu na kiongozi shupavu wa taaluma. Nzioka ambaye pia alikuwa mkurugenzi wa shule ya msingi Donholm jijini Nairobi, alikuwa mwalimu mwenye uzoefu wa karibu miaka 20 katika uongozi wa shule. Kama mwenyekiti wa KEPSHA, aliwakilisha zaidi ya wakuu wa shule 24,000 akitetea sera muhimu kama ufadhili wa shule kwa wakati ufaao. Urithi wake katika sekta ya elimu utaendelea kukumbukwa na kujitolea kwake kwa maendeleo ya elimu kutaendelea kuhamasisha wengi. Ann Musungu, KTN, Nairobi.